Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Konki Master anamzungumzia mtu mzima Dudu Baya amekubali kuomba msamaha na ameomba radhi na amesema kwamba amekiri na kusema kwamba yote yaishe. Imekuwa vipi? Karibu sana, jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi. Ni simple sana, subscribe. Baada ya hapo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni rahisi sana, ili mradi tuwe na bando basi unaweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Few days, kama una kumbukumbu vizuri, vilitokea vitu vingi sana hapa katikati, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ni kuhusiana na mtu mzima Dudu Baya ambaye alifungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa na alifutiwa kabisa kutokutambulika na Baraza la Sanaa la Taifa kwa sababu ya kile ambacho aliwahi kukifanya siku chache zilizopita baada ya kutokea msiba wa Ruge Mutahaba. Ndo vitu ama mambo mengi sana yalianzia kuanzia pale, na Baraza la Sanaa la Taifa likatangaza kumfutia ama kutokumtambua kabisa Dudu Baya kama msanii wa kizazi kipya na vitu kama hivyo. Vilikuwepo vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo katikati, lakini kama unakumbuka vizuri, chanzo cha Dudu Baya ama kilichosababisha Dudu Baya kwenda kuitwa mpaka na Baraza la Sanaa la Taifa ni kipindi ambacho msiba wa Ruge Mutahaba ulivyotokea. Kuna maneno ambayo aliyazungumza Dudu Baya na yalitafsiriwa kwamba ni maneno ambayo yalikuwa ni ya dhihaka ya kuweza kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya hapo, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, anamzungumzia Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, aliliagiza kupitia Baraza la Sanaa la Taifa likishirikiana na jeshi la polisi kuweza kumkamata Dudu Baya na kuweza kumfanyia mahojiano na aweze kueleza ni kwa nini aliamua kufanya kitendo kile ama aliamua kufanya kitu kama kile ambacho hakikuwa kizuri kwa jamii. Baada ya hapo, Dudu Baya alifanyiwa mahojiano na alikaa kituo cha polisi na baadaye alikuja akaachiwa huru ama alikuja akatolewa huru. Inawezekana ni baada ya jeshi la polisi kuweza kujiridhisha na maelezo ambayo Konki Master aliweza kuyatoa kipindi ambacho alikuwa anafanyiwa mahojiano. Sasa few days kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, Dudu Baya ama Konki Master aliaddress kuhusiana na issue ya BASATA na alisema kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lilimtumia barua ya kumtaka kuweza kuomba radhi kwa jamii ama kwa Watanzania wote kwa ujumla. Aliaddress hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ama aliposti kitu cha namna hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alikuwa akielezea namna ambavyo Baraza la Sanaa la Taifa limeweza kumtumia barua na kuweza kumtaka Dudu Baya Konki Master kuweza kuomba radhi kwa jamii ya Watanzania. Ni moja kati ya watu ambao wamefanya hivyo. Tunafahamu kwamba kwa ndugu zetu wenye imani ya Kikristo, naizungumzia Wakristo wote sasa hivi wapo kwenye mfungo ama tunaita Kwaresma, iko hivyo. Sasa Dudu Baya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameaddress pia ama ameposti video ambayo inamwonyesha anazungumza, na mnukuu moja kati ya maneno ambayo Dudu Baya anayazungumza, anasema kwamba anaomba radhi kwa Watanzania wote na jamii kwa ujumla, lakini pia anaomba radhi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho alikifanya kipindi ambacho msiba wa Ruge Mutahaba ulitokea. Ameomba radhi na amesema kwamba anaomba Watanzania na watu wote ambao walikwazika kwa namna moja ama nyingine waweze kumsamehe na maisha mengine yaweze kuendelea. Amesema hiki ni kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha kuweza kuomba msamaha na anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kumsamehe na amemsamehe kupitia kipindi hiki na ameweza kutambua makosa yake.
Naitwa Godfrey Tumaini William Ngelela, Dudu Baya, Mamba Oil Chafu. Nachukua fursa hii kuomba radhi, ukiwa ni mwezi wa Kwaresma, ni mwezi wa kuomba msamaha, ni mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na jamii nzima wa Tanzania na familia na watu wote walioguswa na maneno ya dhihaka niliyoyatoa wakati wa msiba ulivyotokea. Naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu, nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe, na watu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Aye Konki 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 Master.
Kwa hiyo Dudu Baya amekiri wazi kabisa kufanya makosa na amekiri na ameomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla kuweza kumsamehe kwa kile ambacho kilitokea siku za hivi karibuni kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Iko hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Dudu Baya amekizungumza ama ndo kitu ambacho Dudu Baya ameweza kukifanya kupitia kwenye page yake ya Instagram. Na kama ambavyo tunafahamu siku zote mtu ambaye huwa anakosea basi pale ambapo anaomba msamaha na anakiri kwamba kutambua makosa yake, basi nafikiri mtu huyu ama mara zote amekuwa akipewa msamaha ama amekuwa akisamehewa. Dudu Baya anahitaji msamaha ama Konki Master kwa sababu ameweza kutambua na ameweza kukiri makosa ambayo aliweza kuyafanya. Angekuwa ni mtu mwingine basi asingetambua hili, maana yake ni kwamba asingeweza kuomba radhi wala asingeweza kutii amri pengine ambayo aliambiwa na Baraza la Sanaa la Taifa kuhakikisha kwamba anaweza kuomba radhi kwa jamii na kwa Watanzania kwa ujumla ambao waliweza kukereka kwa namna moja ama nyingine. Hayo ni mafaili ya stori zote kali na kuhakikishia kila siku na kuletea na tuna edit kwa pamoja, then unaweza kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Hilo ni faili la Dudu Baya ambalo limenifikia na nikaona pia ni vizuri niweze kulifungua na nikusomee kile ambacho kipo kuhusiana na mtu mzima Dudu Baya. Ni rahisi sana, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi ni simple sana. Subscribe, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa na taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ili mradi tuwe na bando basi utaweza kustream live. Ndio uzuri wa online, huhitaji kubeba TV na kutembea nayo kila sehemu, ila unahitaji tu kuwa na either simu ya mkononi ama laptop, basi inaweza kukupa nafasi ya kuweza kuenjoy na kuweza kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea huku duniani. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Naweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanifollow. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Basi ndo hivyo.